Ambayo ndio nataka niongee sasa, hata Wakenya wote waweze kulifuatilia hili na kulisikiliza. Mungu alinituma kwa naibu, sawa, kwa naibu, unisikilize vizuri. Leo nataka nimzungumzie baba yangu, naibu wa rais Rigathi Gachagua, nchi ya Kenya, na kuomba na kusihi yote ambaye yamekusibu. Mimi nilikuwa Kenya na nimeyaona kama na nabii, nimeyaona nikiwa na maana, na kuomba kama utanielewa. Elewa kitu kimoja katika maisha yako. Kwanza, wasamehe wote ambao unajua ni wakosaji waliokosea moyoni mwako. Hakuna kitu kizuri kama kuwasamehe, na ndio maana hata sala la Mungu tunaposema sala tunasemaga Mungu wasamehe waliotukosea. Pili, na kuomba hao hao utakao wasamehe, inawezekana huwajui au unawajua tena hata kwa majina. Rich Gachagua, Deputy President, ambao umekuwa miaka miwili, kaa ukijua kitu hichi kimoja, Mungu hakukuweka miaka hiyo miwili uwatumikie wananchi bure. Mungu amekuweka akiwa na sababu. Ila kama utanukuu, utaweka kumbukumbu akilini mwako, ni wewe mwenyewe. Nataka nikwambie baba, Mungu anakuhitaji katika maisha yako, umtumikie. Mama Dorcas, mke wako, ni mtumishi ambaye anatumikia kanisa, ana vituo vingi vya kulea watoto yatima. Huwezi ukajua kwa nini Mungu amesababisha wewe kutimuliwa. Waache waliosema kwamba afe dereva au kondakta, haujui sababu, lakini Mungu anajua sababu. Nataka nikutie moyo nikiwa Tanzania hivi ninavyozungumza, baada ya kauli hii yote, Nabii Kairuki, Mungu yuko na wewe, na Mungu anaenda kukunyanyua katika hatua ambayo hata wale waliokudharau watashangaa. Haijalishi wamekusema, haijalishi wamekuzungumzia, lakini hebu ziba masikio yako, sikiliza Mungu anakukwambia. Unajua kuna kitu kimoja ambacho kinanifurahisha katika maisha yangu, ninapokuona unapoingia kanisani unasema nimeenda kumwomba Ruto msamaha. Nikwambie kitu kimoja, Ruto umemuomba msamaha sawa, lakini msamaha uanze moyoni, na ukianza moyoni mfuate kama mlivyokuwa mnakula wote, mfuate Ruto, ongea naye, mwambie kwamba kama kuna kitu nimekukosea nisamee, na wewe nisamee, yataisha. Lakini kuongea public kanisani haisaidii kitu chochote. Kanisa tunasema kuna kitu tunaita confession, yani unatubu au kukiri. Lakini unapoingia kwa mtu binafsi, ina maana kwamba umeamua toka moyoni mwako na akili yako kwamba huyu mtu nahitaji kuanzia sasa hivi anisamehe. Akikusamehe sawa, asipokusamehe sawa. Ruto ni mwanadamu, Wewe ni mwanadamu, lakini kinachohitajika zaidi, umejipanga kupokea huu mwiba aliyopewa Paulo kwenye Biblia, kwamba aliambiwa kwamba lazima utakuchoma tu, utakuchoma tu. Wewe huo mwiba wako umeweka wapi? Kuwajibu, kuwanenea mabaya? Mimi nakuomba naibu rais wa Kenya, baba yangu Gachagua, na kuomba kwa uwezo wa Mungu wasamehe wote. Na ndio maana mpaka sasa hivi napozungumza na huyu baba yangu nina amani na imani ya kwamba ametumikia miaka miwili tu toka amechaguliwa. Wakati Mungu ameniita mimi kuwa nabii, nabii inajulikana ni mtu ambaye anaona maono ambaye hajaonekana yatakuja kuonekana, na ndio maana kuitwa nabii. Na nashukuru Mungu kwa sababu sikujiita kuitwa nabii, ila Mungu alijua. Nazungumza haya nikiwa na maana. Huwezi kuamini ndugu yangu, mimi mwaka jana ambao ni 2023, sawa, niliumwa, nikaambiwa kwamba nina ugonjwa wa ini. Nikajiuliza, Mungu wangu, nimepita katika mapito ya ugonjwa wa ulcers, sasa nini? Kumbe Mungu alikuwa na maana ambayo ndio nataka niongee sasa, hata Wakenya wote waweze kulifuatilia hili na kulisikiliza. Mungu alinituma kwa naibu, sawa, kwa naibu, unisikilize vizuri, kwa naibu gavana wa sehemu moja wanaita Mpeketoni Lamu. Mpeketoni alioniambia Mungu siwezi kuongea kwenye media kwa sababu ninajua mwenyewe. Na yule naibu saizi, wakati mimi nimelala, huwezi kuamini, nasikia kwenye redio amefariki, hayupo. Nataka niondoke kwenda kwa ajili ya kumzika Kenya hiyo, kupitia unabii huu ambao Mungu ananipa. Ndio maana uliponiuliza mimi ni nani, ndio maana nikazungumza. Kwa hiyo kwa kifupi niseme, sitaki kuongea mengi. Mimi nataka Mungu afanye kazi yake. Umenielewa? Nilipokuwa nazungumzia historia hata marehemu Kanumba hapa Tanzania, umeelewa vizuri? Watu wengi walichukulia kawaida, lakini naamini Mungu anaendelea kujidhihirisha. Na nikaambia familia ya Kanumba wasifanye 40. Akifanya 40 mwingine anafanyaje? Anakufa. Hawakunielewa. Tumemzika Seth Bosco ambaye ni mdogo wake. Kafa Seth Bosco. Kwa hiyo unachokisema kwamba nabii, maana yangu mimi sio mimi nimejiita, aliniita Mungu.
Ulivyotuambia, nabii ni mtu ambaye huwa anatabiri vitu kabla havijatokea. Kwa upande wa Dr. Kairuki, ni unabii gani alishawahi kufanya ukatokea na watu wakathibitisha, mbona kama Kairuki alisema hichi kitu na leo kimetokea?
Asante. Kuna hiyo ya marehemu Kanumba ambayo nilizungumza kuhusu watu wasifanye 40, lakini wakafanya, kwamba mwingine atakufa na kafa, mdogo wake Seth Bosco. Sawa. Kuna huyu ambaye siwezi kuzungumza mengi, sawa, naibu wa gavana Kenya Mpeketoni. Mungu alinituma, lakini mimi nikaidi. Kukaidi kwangu Sawa, nimelala kitandani kwa picha ambao watu wanaiangalia saa hizi. Niliumwa nikaisha kiasi ambacho siwezi kuelezea. Kipima ugonjwa sina. Unabii ukatimia. Nilikutuma hukufanyaje? Hukutimiza. Kumbe siku ambayo anaenda kuzikwa huyo naibu gavana, aliingia huyu huyu naibu wa rais Rigathi Gachagua pale pale Mpeketoni ambao nilitakiwa niende. Alipofika pale alizungumza mengi. Lengo langu kufika pale nimuone yeye, nimwambie yatakayo mfuata, lakini nikashindwa hata kunyanyuka. Hata wale wanaoangalia picha hii wananielewa, nisingeweza, niliisha. Maisha yalikuwa sio hata kidogo.